Anatoa wito kwa serikali kupitia vitengo husika kutoa ripoti ya uchunguzi kuhusu chanzo cha vifo vya watahiniwa wa kidato cha nne mwaka huu katika shule mbalimbali nchini waliofariki dunia wakiwa katika shughuli ya mtihani yao ya kitaifa. Akizungumza mjini Kakamega, Gitali anasema idadi kubwa ya wanafunzi waliofariki dunia wakiwa kwenye mtihani ama mitihani yao huenda ilisababishwa na ukosefu wa matibabu shuleni. Gitali pia anaitaka serikali kutoa ripoti ya uchunguzi kuhusu sababu zinazowafanya wanafunzi wengi kupigana wakiwa shuleni hadi kusababisha vifo. Anadai huenda kuna watu wanaowatumia wanafunzi kwa kuwaingiza katika matumizi ya dawa za kulevya shuleni, hali inayosababisha matatizo ya kiakili.
Wanafunzi wengi wanafanya mitihani wakiwa ni wagonjwa. Wengine hata wanakuwa chini tu kule nyumbani, hawajapata matibabu ya kutosha, lakini kwa sababu ni mtihani wanajikokota, wanakuja kukalia mitihani. Wengine wanakuja hata wakiwa njaa, mtoto hajakula kitu, tena ni mgonjwa na anakalia mtihani, anajikaza. Kwa hivyo lazima tupate ripoti kamili kuhusiana na haya mambo, ya kwamba uchunguzi ufanywe, tuambiwe hawa wanafunzi wanakufa kwa sababu gani. Miongoni mwa wanafunzi kudhulumiana, kufanyiana maovu na hata kuuana na mambo ya wizi ni kwa sababu ya mihadarati. Wanafunzi wanatumia dawa za kulevya katika hata viwango vya chini sana, na wanapofanya hivyo basi wanaanza dhuluma, wanaanza kufanyiana mambo yasiyo mazuri, na wengine pia wanatazama zile filamu ambazo ni za kivita, wanaona vita katika dunia vile tunavyowaonyesha, wanakuwa exposed kwa mambo kama hayo. Tunaongea kila wakati kuhusu jambo hili, matumizi ya tumbako, matumizi ya pombe, matumizi ya mihadarati, lakini bado tunafanya tu mzaha tu. Wanaendelea kupata hela kwa usaidizi kutoka kwa mashirika ya kimataifa, lakini hakuna suluhisho. Tunataka utafiti ufanywe kisawasawa, serikali iwajibike.
Tuangazie masuala mengine, tusalie katika eneo hilo.